Mtazamaji bwana, kuna mambo mazito kwelikweli yameibuka huko mtandaoni kumuhusu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Tanasha Donna Oketch, na kama unavyoelewa kwamba Tanasha bwana huyu ni mwanadada ambaye yuko na history na Diamond Platnumz, kwani kama unavyojua ni kwamba kwa miaka kadhaa iliyopita bwana Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyu Tanasha Donna, na mahusiano yao kiukweli bwana yalikuwa ni moja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa na hype sana, kwa sababu ilikuwa ndo moment ambayo Diamond alikuwa amemtupa Zari the Boss Lady na kuamua kumove on kwa mwanadada kutoka Kenya Tanasha Donna. Na eventually ni kwamba mahusiano ya Diamond na Tanasha bwana yalidumu kwa muda mrefu na wakapata mpaka mtoto. Tanasha bwana alipata mtoto wa kiume ambaye ndo huyo anafahamika kwa jina la NJ au Nasib Junior, mmoja kati ya watoto ambao watu wengi sana wametokea kuvutiwa nao kutokana na kwamba huyu Nasib Junior bwana amefanana na Diamond copyright, yani 100%. Kwa ni moja kati ya sifa ambazo zimepelekea watu wengi sana kumfuatilia huyu Tanasha na mwanae Nasib Junior. Sasa the story ambayo ina make headline huko mtandaoni bwana ni kwamba bwana Tanasha ameamua kuwa karibu sana na familia, au tunaweza kusema kwamba familia Mama Dangote mwenyewe ametokea kuonyesha mahaba mazito sasa hivi kwa Tanasha. Unajua kabisa kwamba Mama Dangote au mama wa Diamond Platnumz waga na ile tendency ya kuchagua wanawake ambao Diamond anakuwa nao katika mahusiano, na wengi wao waga anaonyeshaga waziwazi kabisa kwamba hawataki. Kwa mfano Hamisa Mobetto bwana ni mmoja kati ya wadada ambao wamefanikiwa kuzaa na Diamond, lakini ilikuwa inaonekana dhahiri shahiri kwamba Mama Dangote alikuwa hamkubali Hamisa hata kidogo. Na mbaya zaidi sio tu kwamba labda Mama Dangote alikuwa hamkubali Hamisa, alikuwa hamkubali Hamisa pamoja na mtoto ambaye amezaa na Diamond yule Dylan. Umeona bwana, wote hao ni kwamba Mama Dangote alionyesha dhahiri shahiri kwamba hawakubali. Lakini baada ya hapo bwana, kitu ambacho kilichokuja kutokea ni kwamba Mama Dangote akaonyesha kwamba kama vile anamkubali sana Zari kutokana na kwamba Zari amempa wajukuu wawili, Dal amempa wajukuu wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia vile vile hivi karibuni bwana, mapenzi ya Mama Dangote yameonekana yakiwa yamedondoka zaidi kwa Tanasha Donna. Bwana, imeonyesha dhahiri shahiri kwamba Mama Dangote anamkubali mno Tanasha, na mara nyingi huwaga anamuita aende Dar es Salaam pale Mbezi Beach kwa ajili ya kumuona mjukuu wake Nasib Junior. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa tunashuhudia Mama Dangote akiwa amefunga safari kwenda Kenya kwa lengo la kwenda kumtembelea Tanasha na kumtembelea pia mjukuu wake pendwa kabisa Nasib Junior. Kwa hivyo sasa video ambazo zimesambaa huko mitandaoni sasa hivi bwana ni video ambazo zinamuonyesha Mama Dangote akiwa ametua Kenya kule, akiwa yuko yeye Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond pamoja na Taraji, na sio Taraji, huyu ni Taraji inasemekana kwamba pia alitangulia, lakini kuna yule mtoto wake mwingine mnene ambaye pia ni mtoto wa Peti yule ambaye amezaa na Esma. Kwa hiyo hao wote bwana, Taia naye pia alikuwepo huko Kenya kwenda kumtembelea Tanasha na Nasib Junior. So video pamoja na picha mbalimbali zimesambaa mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Mama Dangote pamoja na Esma na wakina Taia hao wakiwa wamewasili Kenya na wakiwa wamekutana na Tanasha. Na kwa mujibu wa habari za ndani kabisa ambazo tumepewa bwana, za ndani kabisa, tumeambiwa kwamba unaambiwa kwamba Mama Dangote sasa hivi katika wanawake wa Diamond ambao anatamani sana yeye warudiane, yani katika wanawake ambao anatamani warudiane na Diamond ni Tanasha. Kwa mujibu wa wadau wanakuambia kwamba Mama Dangote anatamani leo kesho Diamond arudi kwa Tanasha, kwani Tanasha hajawahi kumchiti Diamond. Tanasha ameonyesha upendo mkubwa sana kwa Diamond, ila sababu ambayo ilipelekea kuachana hawa wawili bwana, inasemekana kwamba management ya Tanasha kwa kipindi kile wakati amekomaa zaidi na mziki, ndio kipindi ambacho alikuwa na date na Diamond, ilikuwa inataka kumpelekesha Diamond afanye kolabo nyingi na Tanasha, jambo ambalo Diamond alishindwa kuvumilia na ikawa ndio sababu ya hawa wawili kuachana. Kwa hiyo hakukuwa na kwaro nyingine yoyote ile labda ya kifamilia au labda eti kulikuwa labda kuna ugomvi wote ule kati wa Diamond na Tanasha, hapana, na ilikuwa ni business issue ndio ikapelekea hawa wawili kutengana.
Lakini ndo hivyo sasa, kwa sasa hivi bwana, unaambiwa kwamba Diamond japokuwa yeye mwenyewe anampenda ZUCHU na tunamuona akiwa yuko Bennett na ZUCHU, lakini habari za ndani unaambiwa kwamba Mama Dangote yeye hamkubali hata kidogo ZUCHU. Lakini pia vile vile bwana, unaambiwa pia kwamba Mama Dangote bwana anatamani mwanaye amuoe TANASHA. Mambo hayo. Sasa huko mtandaoni bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, pia vile vile zimeposti video ambayo inamuonyesha TANASHA akiwa amekutana na Mama Dangote huko Kenya. Kwa mfano hapa nataka usikilize kidogo. Huyu bwana ni Esma Platnumz akiwa anafurahi baada tu ya kumuona TANASHA. Na TANASHA alivyomuona Esma alikuwa anakuja kumkumbatia, lakini alivyogeuka kulia ndo akamwona pia Mama Dangote naye pia yupo ameenda. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kwa TANASHA kumuona Mama Dangote naye pia ameenda kumtembelea.
Tukimbilie. Nimenuna, nimenuna, nimenuna. NJ yuko wapi? Yuko nyumbani? Kweli? Aya, tuondokeni. No hug, no hug. Hi. How are you? I'm good. Thank you. Tumefika mapema? No, hamna. Saa ndio ilikuwa hii.
No, saa iko hii.
Kweli?
Ndege imefika mapema.
Aya. Twendeni huku.
Wapi?
Huku. Yeah. Twende hadi huku. Twendeni mpaka huku. Twende.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni moment ambayo TANASHA alivyokutana na Esma Platnumz. Sasa hapo wakati anamwambia twende huku, kumbe pia Mama Dangote alikuwepo sehemu amejibanza ili kumsurprise TANASHA. So ndo alikuwa anaenda hapo.
Twendeni. Twendeni. Aya, geukeni. Geukeni pale. Hapa. Surprise!
Yeah, so hivyo ndivyo moment ilivyo, ni kwamba TANASHA alikuwa very surprised baada ya kuona kwamba Mama Dangote naye pia alikuwepo amefunga safari kutoka Tanzania mpaka Kenya kwenda tu kumtembelea yeye na Nasib Junior. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.